Na mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Kwa sasa basi tupo katika sehemu ya tatu na tuanze na taarifa kutoka Kenya ambapo taifa hili liliweza kusherehekea siku ya Jamhuri katika kaunti ya Nairobi, lakini idadi ya watu iliweza kuzua hisia mseto. Kwa mengi zaidi, Shadrack Miti na maelezo.
Maadhimisho ya 54 ya sikukuu ya Jamhuri yalikuwa sherehe ya kwanza rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta tangu alipoapishwa kwa muhula wa pili. Na ingawa mahudhurio yalikuwa kwa uchache, aliitumia sherehe kuwa jukwaa la kuweka wazi ajenda yake ya miaka 5 ijayo. Sekta ya uvuvi ikionekana kunufaika zaidi kutokana na mpango huo wake.
I direct the Ministries of Defense and Agriculture to immediately begin intercepting all illegal fishing vessels and to suspend the fishing licenses of all international trawlers operating in Kenya's territorial waters until they comply with our requirement for local input. These boats must land their catches in Kenya. The work of cleaning and packing fish for export must be done in Kenya by Kenyans.
Katika kile alichokitaja kwa uzinduzi mwafaka wa ufufuaji wa uchumi na uboreshaji wa maisha ya Wakenya, Rais aliangazia nguzo nne muhimu zikiwemo usalama wa chakula, makazi bora na nafuu, huduma za afya na sekta thabiti ya viwanda. Na kama mojawapo ya njia za kuifufua sekta ya viwanda vya humu nchini, Rais aliangazia biashara ya ngozi na uzalishaji wa bidhaa za ngozi kwa kuagiza kwamba viatu vya wanajeshi na polisi vitengenezwe na kununuliwa humu nchini.
We will ensure that all hides and skins are fully processed locally to support our leather industry. And in this spirit, today we direct that all boots, leather products, and textiles for our disciplined forces be procured from local manufacturers with effect from the financial year 2018-19.
Ingawa hakuliangazia moja kwa moja matumaini ya rais kwamba Kenya itasalia kuwa taifa moja hata baada ya marais kubadilika, huenda ililenga kutoa tahadhari kwa wanaoendesha siasa za kujitenga na kuligawa taifa.
I serve notice to those treating our constitutional order with casual recklessness that the Constitution is the general will of all. No one, including myself, is above it. No matter who you are, you are subject to its authority. Anything outside the Constitution is a hostile intrusion. There will be a fifth, sixth, and even 10th president of Kenya, but there will not be a second, third, or fourth Kenya.
Mbali na kuwataka wanasiasa kusahau siasa na badala yake kuvuta pamoja kwa ajili ya kukuza uchumi, Rais Uhuru Kenyatta ameitaja miaka 5 ijayo kuwa ya muhimu katika kuendeleza majukumu yake, kwani ni kupitia wakati huu ndipo atabadilisha taifa la Kenya. Naye naibu wa rais William Ruto akitoa wito wa ushirikiano kwa ajili ya maendeleo.
That journey must involve all of us as Kenyans, irrespective of how we voted. It must involve all leaders, those who won and those who did not. And it must involve those in government and those in the opposition.
Shadrack Miti, KTN News.
Na taifa la Libya linapania kuweza kuwafurusha raia kutoka taifa la Nigeria ambao wapo katika taifa la Libya kinyume cha sheria. Kwa mengi zaidi tuweze kupata taarifa hiyo ambayo imeweza kuandaliwa katika meza ya Afrika Mashariki.
Katika wiki chache zilizopita, Libya imelaumiwa kwa kuonyesha utepetevu katika kuimarisha haki za binadamu. Kwa minajili ya kusafisha jina, serikali ya Tripoli imebuni mikakati ya kutafuta suluhu, hasa baada ya picha za wakimbizi waliofanywa watumwa nchini humo kusambazwa mitandaoni. Libya iliandaa safari kutoka Misrata hadi Cairo, Misri, madhumuni yakiwa ni kuwarudisha wakimbizi nyumbani ndani ya mpango wa uhamiaji wa kujitolea. Takwimu za shirika la uhamiaji duniani zinaashiria kuwa wakimbizi zaidi ya 700,000 wamehamia nchi ya Libya wakitafuta mpenyo wa kusafiri mataifa ya bara Uropa kama Italia, Ulaya, Uhispania na mataifa mengine.
Shirika hilo limesisitiza kuwa wakimbizi wanaishi katika hali duni, hivyo basi suluhu ya dharura inahitajika, na nikinukuu taarifa hiyo inasema, kwa sasa wakimbizi wanakumbwa na shida ya utovu wa usalama, kutiwa mbaroni bila sababu, kupewa kazi nyingi na hata kufungwa kwa muda mrefu. Ndani ya mwaka wa 2017 watu zaidi ya 100,000 wameripotiwa kuvuka baharini kwenda bara Uropa, huku maelfu wakipoteza maisha yao njiani. Ni taswira ambayo imeibua hisia kali, huku watu wengi wakitaka suluhisho ya haraka.
Na mtutupie macho mengi kuhusiana na masuala ya afya, ambapo katika kaunti ya Turkana wapo baadhi ya wakazi ambao wameweza kujitokeza kuweza kuwasaidia wenzao ambao wanakumbwa na changamoto za afya. Kwa mengi zaidi, Agnes Penda na maelezo kutoka kaskazini mwa taifa la Kenya.
Hapana na uya, tunaenda kwa Beti.
Ni safari ya kumtembelea mwenzao, safari inayoleta mlangoni mwa Beti Ekuyo na mume wake mjini Lokichar katika kaunti ya Turkana. Hii siyo mara ya kwanza kuja hapa. Katika muda wa miezi 9 hivi ndio wamekuwa wakimtembelea na kumletea huduma za kliniki kama vile kumpima mtoto na kuwapa wazazi ushauri.
Huyu mke tunapopeleka huko hawezi pata shida yoyote. Atajifungua mahali pale, atasaidiwa na madaktari na hata kuna vitu vifaa atapewa.
Na pali safi, na ni pali safi.
Saa hizi tumeona huyu mama ana vitu, lakini kuna atapata usaidizi pale.
Mary na mwenzake ndio walio na jukumu la kumwitia gari mama mjamzito katika maeneo haya ili afike hospitalini akiwa salama, lakini hapa wanahitaji tu kutembea. Zahanati haiko mbali na nyumbani.
Kazi ile imefundishwa mimi, alifundishwa hapa tu, hapa karibu hapo Lokichar. Tulienda mafunzo. Vile tunaenda mafunzo, tulifundishwa maneno ya nyumbani pamoja na community. Pamoja na community. Kumwambia wamama ya community ile iko na mimba akuja hospitali, asalie hospitali. Usisalie nyumbani, kwa maana zamani alikuwa anasaa nyumbani na wengine hata alikuwa anakupa.
Ni jukumu lake, anasema, kuhakikisha kina mama wa Lokichar wanajifungua hospitalini. Hivi ndivyo alivyojifundisha ili mama na mtoto wasipate kuathirika.
Hospitali uzuri yake utapata dawa na tena utapimwa, na kama nasikia danger sign yoyote unasema enda hospitali. Kama nasikia damu natoka, enda hospitali. Kama nasikia kichwa nauma, enda hospitali. Na kusa kuenda kwa hospitali utapata kila kitu yote mzuri. Utapata dawa, utapimwa damu.
Saidia zaidi.
Uhusiano wao na mama mjamzito hauishi hapo. Hufanya ziara za mara kwa mara kwenye kliniki, hasa baada ya mama kujifungua.
Hey.
Kama hapa wamefika kumwona tena Beti baada ya kupata mtoto akiwa katika hali salama.
Madaktari
Tolomato.
Beti alijifungua nyumbani mtoto wake wa kwanza na sasa ni mara yake ya kwanza kuja hospitalini kujifungua. Ameona tofauti kubwa.
Jana ndio nilianza kuumana kitu saa 4 na hawa madaktari wa kijiji wakanisaidia, wakanileta mpaka hospitali. Nikaumana mpaka saa 10 na 45 ndio nikajifungua. Sasa niko poa, nilijifungua vizuri, sina shida yoyote.
Wahudumu hao wa vijijini pia mara nyingi hufanya mikutano ya hadhira ya kuelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa hospitali kwa kina mama wajawazito na hata watoto kupata chanjo. Ni juhudi kama hizi zinazopunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto wachanga katika eneo hili ambalo wengi wamesalia kukumbatia tamaduni zinazowataka wapeleke kwa wakunga akina mama kama Beti. Agnes Penda, KTN News.
Nam, tukisonga mbele basi tuelekee katika taifa la Mali ambapo kumekuwepo na mojawapo ya mambo ambayo yanahusiana na masuala ya kucheza sanaa ambayo wengi katika tamaduni za bara Afrika wanazishabikia sana, na kuundwa kwa tamaduni hizi ambazo wengi wameanza kuzishabikia katika taifa la Mali imeweza kuzua msisimko hadi talanta kuweza kupatikana katika taifa.
Akiwa kifua wazi na mwendo wake ni wa pole, jasho jembamba likimtoka jamaa huyu. Densi yake ilimchukua miezi kadhaa katika msimu wa maandalizi, na kama wenzake, tamasha hii ilikuwa ya kuonyesha ubabe wake. Wanadensi hao walikongamana muda mrefu kwa kusudi ya kujifunza hapa jijini Bamako. Dhamira yao ilikuwa ni kukuza densi za mwana Haiti Kiatli Noel ambaye aliweka muhuri kwenye mtindo huo wa densi. Tamasha hii ambayo inajulikana kama Transcultural Protocol ilifanyika katika maadhimisho ya miaka 57. Hiyo ilijumuisha watumbuizaji kutoka nchi za Zimbabwe na Urusi. Tofauti iliyoko ni kuwa tamasha hiyo iliangazia historia za sanaa katika nchi za Magharibi, tamaduni za raia wa Zimbabwe na jinsi Wayahudi wanavyosali.
Naam, hebu sasa tutupie macho ile taarifa ambayo tumeweza kukuandalia ambayo inahusiana na masuala ya michezo katika meza ya Afrika Mashariki.
Baada ya kushamiri msimu huu akishinda mbio 7 kati ya 13 alizoshiriki ikiwemo taji la dunia mjini London, Elijah Manangoi ametunukiwa tuzo ya mwanariadha bora nchini upande wa wanaume. Manangoi aliwapiku mabingwa wa dunia Geoffrey Kirui na Conseslus Kipruto. Tuzo ya mwanariadha bora wa kike ilikabidhiwa Helen Onsando Obiri ambaye pia aliibuka kidedea katika mbio za dunia akimduaza Muethiopia Almaz Ayana kwenye fainali ya mita 5000. Kisha akafuatiliza na taji la ligi ya Diamond. Obiri pia aliteuliwa mwanariadha bora wa mbio za masafa ya wastani.
Naangalia 2018 season na ile kitu niko nataka kufanya sahii, nataka kufanya vyema zaidi kuliko 2017. Mungu akinisaidia tutafanya vizuri zaidi.
We are so many athletes, very strong and good runners this season. So I didn't expect that much, but I know myself that all of this season I run well. So maybe I'll be there to fix somewhere. So I was like 50-50.
Leonard Bett na Karen Chebet waliotamba katika mbio za dunia za chipukizi zilizofanyika humu nchini mwezi Julai waliteuliwa wanariadha bora chipukizi, huku Mary Moraa akitunukiwa tuzo ya rais wa shirikisho la riadha.
Hao watu wamenifunza mengi kwa kuwa wanaendelea kujitahidi ilhali hawa wameendelea vizuri na wanaendelea tena kufanya mazoezi. Sasa najifunza kuwa hii ni mwanzo tu, hii ni nimeanza tu kidogo na nataka nifanye vizuri na niendelee nifanye hata miaka mingi kama wao.
Wengine walioshinda ni bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Faith Chepngetich Kipyegon, Conseslus Kipruto, Geoffrey Kirui, mshindi wa mbio za Boston Edna Kiplagat na bingwa wa mbio za nyika za dunia Geoffrey Kamworor.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi sina budi ila kulikunja jamvi la Afrika Mashariki wikendi ya leo, na muhimu sana basi ni katika mwaka 2017. Kipindi cha leo basi ndio kimekuwa cha mwisho katika mwaka huu, lakini niweza kusema kwamba ni shukrani za dhati kuweza kuwa nawe katika mwaka huu, na hivyo basi tunapoelekea katika mwaka 2018 basi na kutakia sherehe njema za Krismasi na mwaka mpya, na ahadi kwetu ni kwamba tutakaporudi mwaka 2018 vitu vizito vitakuwa vinabisha hodi katika meza hii ya Afrika Mashariki. Niite Francis Mtalaki, shukrani za dhati kwa kila mmoja ambaye amekuwa akifanya au kuhusika katika kipindi Afrika Mashariki.